Tungependa kukashifu sana ile matamshi imetolewa na gavana wa Nyeri County, Mheshimiwa Mutahi Kahiga. Tungependa kusema kwamba Wakikuyu hawako kule mlimani, tuko wengi sana huku nje, tuko hapa Migori, this is our home, na hatungependa mtu yeyote aongee maneno itafanya kwamba jamii zipigane. Tungependa kusema kwamba maneno hayo ni ya Mutahi Kahiga peke yake, wala si ya jamii ya Wakikuyu. Tunasema kwamba we condemn these utterances with the strongest terms possible. Na tunasema kwamba viongozi wetu mjue kwamba Kenya ni kubwa, tumejaa kila sehemu, tumechanganyikana, siasa za ukabila zimepitwa na wakati. Huu ni wakati wa kusema kwamba Wakenya waishi kwa amani. Tunamuomboleza kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, na hata hiyo ofisi Mutahi Kahiga ako ndani ya governorship ilikuja kutokana na juhudi za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama sio kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, hata hiyo ofisi yenye yako ndani haingekuwepo. Hii uhuru tuko nayo ya kujieleza, hata kama saa hii, kama sio juhudi za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hatungeweza kuongea. Kwa niaba ya watu wetu wa Luo community, tungependa kusema kwamba let's continue living as brothers and sisters.
Na kwa hivyo tunakanusha maneno ya Kahiga na tunasema ya kwamba maneno hayo ni yake binafsi, si kama ya jamii ya Wakikuyu. Maana Raila Amolo Odinga alisimama yeye mwenyewe na akasema hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba, wote ni Wakenya. Na sasa tunasimama hapa kukanusha hiyo maneno na kukodem maneno hayo yanaongelewa na viongozi wa Mount Kenya. Na niseme ya kwamba viongozi wa Mount Kenya, wakati mnasimama na kuongea maneno, mjuage watu hawaishi Mlima Kenya. Watu wako kaunti zote 47 wanafanya biashara. Kwa hivyo wakati mnaongea maneno, muangalie ni maneno gani mnaongea. Maneno yenu yanaweza choma taifa, yanaweza haribia watu biashara zao. Na nyinyi ambaye hamtembei, hamjui watu wanaishije hapa nje. Sisi tuna viongozi wetu ambaye ni wa Nyanza, wakiongea tunawasikiliza. Maana kiongozi wa Nyanza ambaye amechaguliwa hapa Nyanza ndio kiongozi wangu nikiwa hapa. Na kwa hivyo hata hao wanafikiria ya kwamba kuna kitu watabenefit kwa sababu Mheshimiwa Raila aliaga, wataambulia patupu. Kuna watu tumeona kwa social media wakijaribu kuweka mdomo wao kando kama vile kijana wa Raila ako. Nataka kusema ya kwamba usijaribu maumbile ya mtu vile alivyo. Usijaribu kufanya hiyo kitu, uweke TikTok ndio upate like. Hiyo kitu tumeiona na tunataka kukanusha. Na wewe mzazi unajaribu kufanya hivyo ukiwa na mtoto na wewe ni mzazi, wewe ambaye utazaa na unafanya mambo hayo, ugonjwa unaweza ingia kwako. Kwa hivyo tunakanusha mambo hayo na tunayapinga kama jamii ya wafanyabiashara na Wakikuyu ambao wanafanya kazi mahali ya Nyanza.
Ni vizuri kiongozi yeyote anapoongea anaangalia maneno anayosema, kwa sababu hiyo ni kuharibu na ni kuharibia watu wengi, kwa sababu tunamfahamu Raila Amolo Odinga kama kiongozi aliyekuwa shupavu, kama mtu ambaye ameleta mabadiliko mengi hapa Kenya, na ni vibaya sana kwa mtu kama Mutahi kusema maneno kama hiyo. Kwa hivyo ninakashifu maneno hayo na ninasema kwamba sio vizuri kabisa, na tunasema kwamba sisi kama Wakikuyu tunaofanya biashara hapa Migori, hayo sio maneno yetu.
Wiketo wach dhoga.